Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu anayejulikana kama Bernard.
Bernard.
Please enter your complete PIN number.
Amesema hapa alikosana na mke wake kwa sababu ya pesa. Unajua pesa ndio huwa wanasema ni sabuni ya roho, lakini pia huwa inaleta shida sana katika uhusiano. Kwa hivyo ningependa aweze kutueleza kilichotokea na tuone kama wataweza kupatana na mke wake.
Halo.
Bwana Bernard,
Yes, yes.
nimepata SMS yako hapa na uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu napata sauti yako iko chini kidogo.
Nakupata.
Naomba ongee kwa sauti. Na umetuma ujumbe hapo ukisema ulikosana na mke wako kwa sababu ya pesa.
Yeah, ndio.
Nani hakuwa na pesa? Ni wewe ama mke wako?
Ni mke wangu ndiye alikuwa na pesa.
Oh, yeye ndiye alikuwa na pesa na wewe haukuwa na pesa.
Unajua tulikuwa tunapanga tuende tununue shamba.
Mlikuwa mnunue shamba.
Sasa vile nilitoka hapa Nairobi nikaenda nyumbani nikapata hizi pesa ashatumia, na hajawahi niambia hizi pesa nikatumia.
Hii pesa ilikuwa ya pesa ya nani? Hiyo pesa ilikuwa pesa ya nani?
Hiyo pesa ilikuwa ni yangu. Sasa tulikuwa tunaweka tu kwa nyumba, tulikuwa tunakata miwa tukiweka kwa nyumba. Sasa ilikuwa imefika wakati wa kwenda kununua shamba, kwenda pesa ameshatumia karibu 70,000.
7,000 or 70,000.
70.
Oh, okay. Kwa hivyo ni pesa ambayo wewe ndio ulikuwa unaweka, unampatia aweke pale ili baadaye muweze kwa mkanunue shamba, eh?
Ndio.
Okay, kisha nini katokea?
Sasa vile nilifika huko nyumbani akaniambia hiyo pesa nitakurudishia mwezi wa saba tarehe 28. Mimi nikarudi Nairobi. Vile nilirudi Nairobi nilitumanisha ndugu yangu na sister yangu nikamwambia ampatie hiyo pesa, ampatie pesa, na mimi si kuweza kurudi sasa wakati ule. Sasa hiyo kufika wakati ule ni mimi nikampigia simu akaniambia nimeshapata 50,000, sasa imebaki 20,000. Sasa kwenda nani sister yangu na ndugu yangu wakaenda. Vile walifika huko akaniambia, akamwambia ati ako na 5,000. Sasa aliwafanyia tu matarau na akafanya nini, hao akawachana na yeye akaenda kazi.
So akatoka akaenda kwao.
Hakuenda siku ile. Sasa ndugu yangu mwingine naye ako Kisumu akampigia simu, enda uongee tu na bwana yako muelewane. Vile alimwambia akakuja, mimi nikamtumia fare akakuja, tukaongea, lakini hatukuelewana. Mimi nikamwambia nenda chukua vitu zako na uende, kwa ajili hautaki kuniambia ukweli. Mara ananiambia pesa nitakulipa mwezi wa 11, tena anaruka ati mwezi wa 11. Sasa mimi nikakasirika, nikamwambia enda chukua vitu uende.
Okay. Kwa hivyo
Akajaribu kuomba msamaha na mimi nikakataa.
ulikataa msamaha. Okay. Kwa hivyo tunapozungumza hivi mkako yuko wapi?
Mke yangu saa hizi ako mahali panaitwa Sirisia.
Okay, kwa hivyo hamko pamoja, muishi pamoja na pia yuko kwa boma lenyu, eh?
Hayuko kwa boma letu. Unajua kwao ni jirani tu yetu, lakini alienda mahali penye mama yake ako huko Sirisia.
Okay. Aya. Ni sawa, ni sawa ndugu, si lazima ueleze kila kitu. Nilikuwa nataka kujua tu kama bado yuko ama alishaenda. Okay. Kwa hivyo wewe asubuhi ya leo unataka tumpigie ili aweze kurudi ama unatakaje?
Nilikuwa nataka arudi na tuendelee vile tulikuwa tunaendelea.
Arudi. Okay.
Unajua Chusi amekuwa hapa mwezi wa 10 akisema ninaenda kuangalia hiyo pesa tuende tununue shamba. Mimi nilienda nikanunua, lakini nikapakisha na 65,000 inafaa nilipe. Hata nikamwambia utanisapoti tu ile yenye utapata. Na kufika huko akazima simu, hatukuongea na yeye tena.
Okay. Na unaweza jua hii pesa alitumia wapi ama hiyo hakuweza kueleza?
Sasa unajua sana sana hii pesa ni kama alitumia upande wa huko mahali penye mama yake yako, lakini sasa hakutaka kuniambia ukweli, alikuwa ananificha ficha tu.
Oh. Okay, ni kama sawa, nimekupata. Una miaka mingapi Bwana Bernard?
Mimi niko na 31,
31. Na mke wako?
ako na 28,
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
10 years.
10 years. Na mna watoto
Tuko na watoto
wangapi?
watatu.
Watatu. Na watoto wako wapi?
Alienda na mmoja akapeleka mahali penye mama yake ako na wengine wawili wako nyumbani.
Uko nao wako nyumbani kwako kwenyu eh?
Wako kwetu.
Haya. Haya, shikilia hapo kidogo na naona umenipatia namba mbili hapa. Nipige gani? Ya kwanza ama ya pili?
Hizo namba zake ni zake zote anatumia. Sasa nilikuwa nasema saa zingine huwa anafunga ingine. Sasa utaangalia ile yenye itaingia, tutaongea na yeye.
Kwa hivyo nipige tu yote. Haya, shikilia hapo kidogo nikikupatia nafasi ya kuongea, muanze kuzungumza bila wasiwasi wote, sawa?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu ili tuweze kumtafuta mke wako Bi Claire. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha Bwana Bernard na mke wake Bi Claire. Hapa anasema walikosania mambo ya pesa pale. Jamaa anafanya Nairobi na pia mke wake alikuwa kule nyumbani. Sema walikuwa wanapata pesa, wanauza miwa, anapatia mke wake aweke pale. Lakini ikafika siku ya kwenda kununua shamba. Mke wake ikapatikana alitumia ile pesa. Ikamghadhibisha sana huyu ndugu na akamwambia mke wake alipe ile pesa pale, lakini mke akaweza kuweza kulipa. Kuna wakati alidai ako na 50,000, wale mandugu zake kwenda, akasema ako na shilingi 5,000 peke yake, na ikafikia waweze kuzungumza na huyu ndugu akamwambia aende kwao, afunge virago akaenda aende kwao. Na yule mke wake wakati alijaribu kumwomba msamaha ikashindikana, lakini leo anataka mke wake aweze kurudi nyumbani aendelee na maisha, kwa sababu hata ile shamba tayari amelipa 65,000. Kwa hivyo anamwambia mke wake hata ikiwa atarudi basi ataongezea tu nyingine ili aweze kumalizia kulipia ile shamba. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake ambaye anatambulika kama Claire, nisikie anasemaje na tuone kama ataweza kurudi nyumbani pale. Ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Claire. Tusikie
Please enter your complete PIN number.
anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na bwana Bernard pale. Na ili swala nafikiri kwamba tutakuwa tunazungumzia baadaye.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Airtel, jambo, laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the
Sasa itakuwaje? Hata ingawa nimepewa namba mbili, huenda labda hiyo ni mambo ya network ama kwa hivyo nijaribu tena.
Yeah, maybe. Jaribu the other number.
No, wacha nipige hii tena kwanza kabla nijaribu the other number.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba Claire, ikiwa unatupata tafadhali shika simu yetu uongee na mzee, kwa sababu mzee anataka urudi nyumbani. Najua mlipitia masaibu ya ndoa na hayo ni mambo ambayo hufanyika.
Kweli.
The number you have called is currently busy. Please.
Kwa hivyo hiyo namba inasema busy na sijui nani anampigia simu jamani. Ama ni watu wa mshene wanamwambia wewe unapigiwa simu na Radio Jambo. Badala tupatie nafasi. Unajua watu wa mshene ati guy wanapigia Claire. Wacha nimpigie.
Hey.
Tafadhali fungua hiyo laini ili niweze kumpata Claire tafadhali eh? Eh?
Please enter your complete PIN number.
Na mtafuta Bi Claire ili tuweze kupatanisha pale.
Do.
Na haya ni mambo ambayo hufanyika katika uhusiano nyingi.
Mambo ya pesa.
Mambo ya pesa. Unapatia mke wako pesa aweke ili mfanye mradi fulani, anaenda nayo salon.
Ni kweli. Anatumia.
We. Na wewe unangojea kununua ploti.
By the way, pokea salamu za kijana mmoja anaitwa Wilson, anaitwa Clinton. Au anasikiza pia.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Okay, hey.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Sijui kama huyu mwanadada amezima simu zake, hataki kuongea ama nini, kwa sababu ya kwanza pia imeniambia ni kama busy.
Busy.
Hii ya pili nao hawezi patikana. Je, itakuwaje? Wacha niongee na Bernard kidogo.
Bernard.
Hello Bernard.
Nakupata.
Najaribu kupata mke wako. Nimepiga hii namba ya kwanza na inasema busy. Nikajaribu hii namba ya pili nao inasema ni kama imefungwa. Sasa sijui ni kama hataki kuongea na wewe ama shida inatokea wapi hapa.
Sasa siwezi nikaelewa.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho tumeongea na yeye ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 22 hapo.
Oh, kwa hivyo mliongea kitambo kidogo eh?
Ni kitambo kidogo.
Na wakati mliongea alionyesha hisia kwamba anaweza rudi ama anataka kurudi, ama wakati huo mlikuwa mnaongea mambo mengine?
Alionyesha ni ile ya kurudi, alienda tu vizuri, hata nikamfanyia budget nikamwambia apelekee mama yake.
Mm.
Sasa kufika huko sijui ni kama mama yake huwa anamuongelesha, ni yeye ndiye anamkomandi, yani afanye hivi na hivi.
Mm.
Sasa yeye ndiye anakuwa tu kiongozi yake, akimwambia hivi anafuata hiyo.
Mm. Kwa hivyo huwezi jua kama anataka kurudi ama labda ameamua sasa hataki kurudi, kwa sababu alijaribu kuomba msamaha lakini wakati huo ulikataa, wakati aliondoka, si ndio? Alikataa. Wewe mwenyewe ndio ulikataa, eh?
Aliniomba msamaha nikakataa.
Lakini wakati huo bado ulikuwa umekasirika.
Nilikuwa nimekasirika.
Na sasa unahisi ni muhimu aweze kurudi.
Mimi nilikuwa nataka niongee na yeye, kama hata ruti aniambie sitarudi, na mimi nijue vile ninaamua.
Haya. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa anaweza patikana. Shikilia kidogo tu, eh? Usikate simu, acha nijaribu tena. Acha nianze na hii ya kwanza, eh? Acha nimpigie hii ya kwanza.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu namba ya kwanza tena, kwa sababu naambiwa ni kama anaweza patikana na producer hapa ili ongee. Hata ndio naona imeingia sasa.
Good news.
Hello.
Hello Claire. Claire.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa mbona nakata jamani? Hey, okay, wacha nijaribu tena. Ameongea lakini amekata hata kabla tuanze mazungumzo.
Please enter your complete PIN number.
Mateso ambayo mupitia hapa kwa patanisho.
Si tunapitia wote bwana.
Wewe
Mi kazi yangu ni kutuliza.
na kucheka anyway. Tulia kidogo. Bwana Mle, unaweza shtua Claire. Ama Claire anashangaa nani ampigia simu.
Hello.
Hello Claire.
Kila ametoka.
Ameenda wapi jamani?
Ameenda kwa shamba.
Oh, ameenda kwa shamba. Kwani shamba ni mbali?
Ni mbali.
Na amekuachia simu.
Yeah.
Sasa wewe ni nani?
Mi dada yake.
Oh, wewe ni dadake mkubwa mdogo?
Mdogo.
Sasa iko hivi Claire, nani? Unaitwaje? Nikuite nani?
Anaitwa Maxi.
Masi. Hello Masi.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na nani, kuna huyu jamaa anaitwa Bernard, eh?
Mm.
Alikuwa ametutumia SMS hapa Radio Jambo ili tuweze kumpatanisha na Claire, kwa sababu walikuwa wamekosana na angependa arudi nyumbani, arudi kwake.
Mm. Yeah.
Sasa unasema nani Claire ameacha simu nyumbani, ameenda shambani, eh?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo akirudi jaribu kumuongelesha kama kuna uwezekano aweze kurudi kwa ndoa yake.
Mm. Sawa.
Ama acha nikuulize Masi, wewe kama dadake amekuwa akisemaje?
Yeah.
Kuna dalili anaweza rudi kwa ndoa yake?
Alisema atarudi.
Oh, alisema atarudi.
Yeah.
Kwa hivyo kuna uwezekano atarudi hivi karibuni, eh?
Yeah.
Okay, hata nani yuko hapa Bernard?
That's good.
Umesikia huyu ni Masi anasema dadake yuko shambani, lakini anatupatia uhondo kwamba huenda atarudi. Unataka kuongea na Masi?
Halo?
Ongea na Masi basi kidogo.
Hello. Hello.
Hello shemeji.
Yeah.
Hello. Wewe uko tu na Claire karibu, si umpatie tu simu tuongee na yeye. Mimi nilikuwa nataka tu full information, kama yeye hata rudi aniambie sitarudi na nijue vile nitafanya.
Asa kile nimekuambia yuko ameenda kwa shamba. Yeah.
Na kwa nini mimi niliongea tu na yeye vizuri, akatoka tu huku vizuri, akaniambia nitakupatia jibu. Nikamwambia mimi nakuja nyumbani tarehe 13, anipatie jibu kabla tarehe 13 haijafika, kama tarehe 10 hivi. Na kufika huko nyumbani akazima simu.
Yeah. Mm.
Nikampigia simu ashiki, nikapigia mama simu, tumeongea na mama hata juzi, nikamwambia ninataka tu neno la mwisho, unipatie tu neno la mwisho, kama haitawezekana nijue vile nitafanya.
Yeah. Mm. Asa mimi sijui yeye anasemanga tu atarudi kwa sababu wewe ni baba wa watoto wake.
Sasa atarudi lini? Na mimi nilimwambia niko na pesa kiasi, ninaenda kununua shamba, na hiyo shamba ilifaa tuende na yeye, tuende tuandikishane tukiwa na yeye. Mimi nimeenda nikang'ang'ana, na hata ile pesa yenye nilikuwa nimemwambia anaweza nisupport nifanye nini, nimalizie hii shamba. Hata hakunipigia simu akiniambia nimepata ama sijapata. Unaona, alinyamaza.
Yeah.
Nikashangaa ni nini mbaya yenye ananyamaza. Akaniambia mimi sijapata. Nimekaa nyumbani karibu wiki moja, nikamalizana na hiyo shughuli, nikarudi sasa hivi niko Nairobi. Sasa mimi nilikuwa nataka tu aniambie kama yeye atarudi, nijue vile nitafanya.
Sawa, acha kuja tutamwambia tu nini atasema.
We Masi, akisi na bona nafikiria tu nani anaitwa nani?
Yes.
Claire.
Claire yuko tu hapo karibu.
Huyo
Ayuko.
Are you sure? Are you sure?
tembea tu na yeye. Hata saa zingine nilikuwa napiga simu na huyu shemeji yangu na anafanya nini, anashika nampatia simu. Wako tu na yeye, lakini anataka tu kusikia yenye nitaongea. Ako tu karibu.
Aki ayuko, mimi siwezi wadanganya.
Huwezi tudanganya. Yaani Masi udanganye.
Ye, mimi siwezi danganya mtu aki.
Lakini wewe ungependa nani Claire arudi kwa ndoa yake, wewe pia kama dadake.
Ye, mimi namwambia tu arudi huko juu sasa ako na mtoto huko. Yeah, inafaa sasa arudi wale watoto wao pamoja.
Kwa hivyo wewe utasaidia kuleta uhusiano ili waweze kurudiana, eh?
Na
Ye, tujaribu kumwangalia tuone kama atarudi ama hapana. Lakini alisema atarudi, hawezi enda mahali pengine, yako tu atarudi kwake.
Na sasa anafanya nini hapo nyumbani?
Pia huwa anajifunza maneno ya shamba, amekodisha shamba, alikuwa amepanda maharagwe, sasa yeye amepanda mboga.
Na wacha nikuulize Masi, wewe na umeolewa?
Yeah. Hapana.
Haujaolewa bado?
Yeah.
Okay, na ni kwa nini ama ni chaguo lako?
Si bado, lakini nitaoleka, si lazima tuniharakishe.
Lakini unajua wasichana mnachokesha wazazi pale mkiwa nyumbani na mnafaa kuwa mmeenda kwa ndoa zenyu jamani.
Kwani kuoleka ni lazima?
Haujaisikia hii habari wewe Masi? Eh?
Eh?
Mnakuja mnajaza boma na watoto, hamtaki kuenda kwa mabwana zenyu. Haujaisikia hii habari Masi?
Nimesikia lakini sasa si lazima tuoleke tu mapema uende kwa tena kwa mtoto wenyewe uanze huko kuteseka.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo unangojea the right time, eh?
Yeah.
Ah, okay. Lakini kama hawa tayari walikuwa wameshaanza uhusiano na walikuwa kwa ndoa tayari, ambia dadako jamani asikae sana pale nyumbani ilhali huyu mume wake bado anampenda. Mwambie arudi nyumbani aendelee kuishi kwa ndoa.
Hata yeye pia anampenda tu sana.
Oh, anampenda, eh?
Yeah.
Kwa hivyo tafadhali tafadhali sukuma. Nimekupatia hiyo kazi Masi, sawa?
Yeah.
Nisukumie hii maneno.
sasa nasema ananipenda, kwa nini hakunipatia jibu hiyo tarehe? Nimwambia vile tuliongea na yeye, kwa nini hakunipigia simu? Nampigia simu anazima simu. Haya, juzi nimempigia simu, ako tu kelele, ana receive lakini hawezi ongea.
Okay. Haya. Bwana Bernard, eh?
Yes.
Baada hapa tutajua ukweli wa mambo. Kwa hivyo nimepatia Masi kazi, ataongea na dadake Claire ili Claire akupigie simu leo. Sawa?
Sawa.
Hii itakuwa sawa?
Ni sawa.
Masi, nimekupatia hiyo kazi, tafadhali nifanyie hii patanisho ili hawa wawili warudiane, sawa?
Yes. Eh. Sawa, nimesikia.
Kwa hivyo dadako akirejea, mwambie apigie Bernard simu ama mwambie Bernard apige simu ili waongee. Tafadhali, sawa?
Sawa, nimesikia.
Bernard, hiyo ni sawa, nimalizie hivyo kwa sababu time imeenda pia, namaliza patanisho. Hiyo itakuwa sawa?
Ni sawa, lakini kitu
Bwana Bernard usianze story nyingine tena, time imeenda, tunamaliza. Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia Masi apatie Claire?
mimi sina ubaya na yeye na hakuna kitu mbaya yenye nitamfanyia. Pia amekuja hapa mara mbili hivi, kuna kitu yenye nimemfanyia kweli? Yeye arudi tu kwa ndoa yake na tuendelee na maisha. Mimi sina maneno mengine.
Okay. Hauna maneno mengine, arudi kwa ndoa yake na maendelee maisha. Masi, tafadhali tafadhali pasha ujumbe kwa dadako Claire, sawa?
Yes. Sawa, nitamwambia.
Asanteni sana na muwe na siku njema na watakia kila laheri.
Pia nyinyi.
Haya, muwe na siku njema. Okay. Hiyo kazi tumeachia Masi. It is at the mercy of Mercy.
Masi.